Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Seneta wa Marekani Lindsey Graham anasema kwamba Israel itafanya huko Gaza yale yaliyofanywa na Marekani Tokyo na Berlin. Hii ni kauli ya seneta huyo wa Marekani akisema hakuna azimio lingine la mzozo huo litakaloridhisha katika Yerusalem Magharibi. Lindsey Graham amedai Yerusalem Magharibi inatazamiwa kutoa Gaza chini ya udhibiti kamili. Seneta wa Marekani Bwana Graham amedai, akisisitiza kwamba Israel itaanzisha ukaliaji wa muda mrefu wa eneo la Wapalestina kama vile Marekani ilivyofanya katika sehemu za baadhi ya maeneo ikiwa ni pamoja na Tokyo pamoja na Ujerumani baada ya vita vya pili vya dunia. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la NBC News ambalo limeripoti siku ya Jumapili. Hakuna suluhu lingine la uvamizi utakaoridhisha uongozi wa Israel, Graham alisema. Yerusalem Magharibi imefikia hitimisho kwamba hawawezi kufikia lengo la kumaliza vita na Hamas ambalo lingekuwa la kuridhisha kwa usalama wa Israel. Washington pia inaripotiwa kuamini kuwa hakuna njia nyingine mbadala ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kutatua mzozo huo, na hivyo mpango unaofanywa wakati huu wa Marekani pamoja na Israel ni kuhakikisha wanaikalia Israel kwa muda kama ambavyo Marekani ilifanya baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya ulimwengu, baada ya kurusha makombora huko Japan pamoja na Ujerumani na kumalizika kwa vita kamili. Watafanya huko Gaza kama tulichofanya Tokyo na Berlin, kuchukua mahali kwa nguvu na kuanza tena, Graham alisema, akimaanisha mipango inayodaiwa ya Israel inaweza kuwapa wapiganaji wa Hamas njia salama kutoka nje ya kuachiliwa kwa mateka, aliongeza. Mapema wiki hii mjumbe maalum wa Marekani katika Mashariki ya Kati Steve Witkoff alisema Washington imeamua kuirejesha timu yake ya mazungumzo nyumbani kwa mashauriano ya kuishutumu Hamas kwa kukosa hamu ya kufikia usitishaji vita na Israel. Makubaliano hayo yanayoungwa mkono na Marekani yangehusisha mapatano ya siku 60 ambapo Hamas ingewachia huru mateka 10 na mabaki ya wengine 18 kwa awamu ili kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa na Israel. Mazungumzo hayo yamekwama kutokana na madai yanayokinzana kuhusu namna ya kumaliza vita hivyo. Hamas yenyewe imesisitiza kuwa Israel inapaswa ijiondoe kabisa kutoka Gaza. Yerusalem Magharibi imekataa kusitisha kampeni zake hadi pale kundi hilo la wanamgambo litakapoachia madaraka na kuwapokonya silaha. Mzozo huu ulianza Oktoba mwaka 2023 baada ya uvamizi wa Hamas kusini mwa Israel ambao uliua watu 1200, na tangu wakati huo zaidi ya Wapalestina 59,000 wameuawa kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza, na zaidi ya 100,000 wamejeruhiwa vibaya. Ripoti kuhusu mipango ya Israel ya kuikalia kwa kudumu Gaza na kuwapa makazi watu wake wanaokadiriwa kufikia milioni 2.3 mahala pengine zimeibuka huku uhasama ukiwa unaendelea. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua mengi yanayojiri katika ulimwengu.